Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi cha Binti Sayuni 50 ambapo nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda sawasawa na Mungu anavyonijalia. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe, share and like, na Mungu akubariki sana. Leo nina furaha sana, ninakuja mbele zako, namshukuru Mungu ambaye amenisaidia na kuniwezesha kuanza series mpya. Na series hii nimeipa jina la mahusiano yetu na Mungu. Na katika series hii tutaenda kuangalia position zetu tofauti au tunamwendeaje Mungu kwa namna tofauti sawa sawa na maandiko yanavyosema. Nitatumia maandiko kusupport mafundisho mbalimbali. Mafundisho haya kusema ukweli, hata mimi nilikuwa sijui chochote, hamna mtu yote ambaye amenifundisha, bali ni Roho wa Mungu. Nilikuwa nimepata tatizo, nikawa nimelazwa hospitali. Wanaonifuatilia wanajua kwamba niko kwenye dialysis. Sasa nilikuwa nimepata shida, mkono wangu wa dialysis ulikuwa sijui hata nielezeaje, lakini nilikuwa siruhusiwi kufanya tena dialysis mwenyewe nyumbani kwa sababu mkono ulikuwa una tatizo. Kwa hiyo ikabidi nilazwe hospitali. Palikuwa na risk ya clotting, palikuwa na risk ya kwamba naweza nikapata matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo nikalazwa hospitali ili wa sort out mkono, lakini vile vile niwe naendelea na matibabu kwa hospitali ya dialysis. Sasa nikiwa hospitali sikuwa na furaha sana kusema ukweli. Wakati namuomba Mungu, wakati nasoma Biblia, Mungu akaanza kunifunulia haya mafundisho ambayo nitaenda kufundisha katika series hii. Karibu asilimia kubwa, yani 90% nilitengenezea nikiwa hospitali. Kwa hiyo nikaona kwamba kile shetani ambacho alikuwa amekikusudia kibaya, Mungu amekigeuza for my good. Sawa sawa na neno la Mungu linavyotuambia, Mungu wetu ni mwaminifu sana. Kwa hiyo wapendwa, nisiongee sana, ninakukaribisha, ninaomba tena kama umebarikiwa, naomba watumie wengine wapate kusikia. Na leo tunaenda kuanza na sehemu ya kwanza. Na katika sehemu ya kwanza tunaenda kuangalia mahusiano yetu sisi kama watoto wa Mungu na Mungu kama baba yetu. Wote tunajua mahusiano ya baba na mtoto ni mahusiano muhimu sana katika maisha ya mtu yoyote. Mahusiano haya yanapokuwa mazuri ni mahusiano yanayomfanya mtu awe na dira ya maisha na vile vile awe equipped na skills nyingi ambazo zinamsaidia kuishi maisha mazuri. Sasa imagine sisi je, tukiwa na mahusiano mazuri na huyu baba yetu aliye mbinguni, ni skills gani ambazo tutakuwa tumekuwa equipped kwa namna gani kuweza kuishi maisha ya utakatifu, maisha ya ambayo yanafikia kusudi lile ambalo Mungu ametuumbia au ambalo Mungu ametuitia kutoka kule gizani kutuingiza katika nuru yake. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana kiasi kwamba anatumia mambo haya haya tulionayo katika maisha yetu kuweza kutufundisha ili tuweze kumwelewa yeye na kuelewa mambo yake. Kwa hiyo leo kitu cha kwanza tutakachoenda kukiangalia kama nilivyosema ni mahusiano yetu na Mungu sisi kama watoto. Kwa hiyo hapa tunaenda kuangalia watoto. Kila mtu aliwahi kuwa mtoto au una mtoto au unalea mtoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakielewa kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwa nini Mungu anataka sisi tuwe watoto na tunajifunza nini kwa watoto ambacho na sisi tukikifanya tunaweza tukampendeza Mungu zaidi na tukamkaribia Mungu zaidi ambaye ni baba yetu. Kwa hiyo kwanza, neno la Mungu linatuambia hivi katika Mathayo 18. Huyu ni Bwana Yesu, wanafunzi wake walimwendea wakimuuliza, sasa huo ufalme wa mbinguni tunaingiaje? Mbona inakuwa kama vile ni kazi sana, yani kama vile ni ngumu. Bwana Yesu akamwambia, hebu mleteni mtoto hapa. Akaletwa mtoto. Akasema mstari wa 3, amin nawaambieni msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Hapa kuna mambo mawili makubwa. Kwanza, aliwaambia msipoongoka na kuwa kama vitoto. Kwa hiyo ina maana kuna kitu mtu anatakiwa akifanye au kifanyike katika maisha yake, au go through a certain process ambayo itamfanya huyo mtu awe kama mtoto, na akisha kuwa kama mtoto ndipo ataingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini Bwana Yesu anasema kamwe, kama hutafanya hivyo, kamwe hutaingia katika ufalme wa mbinguni. Na hii imenifikirisha sana, lakini wakati nafikiri Mungu akanikumbusha, unakumbuka sala Baba yetu aliye juu mbinguni? Kwa nini Bwana Yesu wakati anawafundisha wanafunzi wake kuomba hakusema ombeni Jehova uliye mbinguni, Yawe uliye mbinguni, El Shaddai uliye mbinguni? Akawaambia ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Ni kwa sababu Baba aliye juu mbinguni anataka sisi tuwe na mahusiano naye kama watoto. Na ndio maana Bwana Yesu akasema usipoongoka kuwa kama mtoto utaingia katika mbinguni. Kwa hiyo tutakapokuwa kama watoto tutamwendea Baba aliye mbinguni au Mungu tutamwendea kama Baba, na sisi tutakuwa tunafikia lile kusudi la Mungu. Okay? Sasa tunajua kabisa ili mtoto amwite mtu baba, mtoto huyo amezaliwa na baba yake, sio? Ni kuna kuzaliwa. Sasa sisi tunazaliwaje? Sasa tunafanyikaje? Mtu anaweza akajiuliza akasema, sasa mimi nafanyikaje kuwa mtoto? Neno la Mungu linatuambia Yohana wa kwanza mstari wa 12 na wa 13, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa ili mimi na wewe tuweze kufanyika kuwa wana wa Mungu, ni lazima tuweze kupokea uwezo, na uwezo huu unapokelewa tu pale ambapo mtu anamwamini Yesu na kumpokea Bwana Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na neno la Mungu linatuambia hiki kitendo hiki hakifanyiki kwa mapenzi ya mwanadamu, ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninakualika wewe ambaye bado hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ndio faida, utakapompokea unafanyika kuwa mwana. Okay? Sasa kwa nini Baba anataka tuwe kama watoto? Hivi tukiwaangalia watoto tunajifunza nini kwa watoto? Kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwa watoto, viko vingi, lakini kikubwa na cha kwanza ni kwamba watoto wana upendo wa kweli. Watoto sio wanafiki. Mtoto anakupenda bila hila ndani yake. Na ndio maana unakuta watoto sio tu anawapenda wazazi wake, anapenda hata watu waliomzunguka. Ukikutana na mtoto mdogo hata hakujui. Saa nyingine unaweza ukatembea barabarani, kitoto kinakuangalia tu, unamwambia hujambo mtoto. Yaani watoto wana upendo tu. Na ndivyo Mungu anavyotaka na sisi tupende watu bila sababu yote, kwa sababu yeye ni pendo. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16, neno la Mungu linatuambia nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Kwa tuwe kama watoto, tumpende Mungu na tupende watu. Kitu kingine cha muhimu ambacho ni tukijifunza kutoka kwa watoto vile vile tunaweza ikatupa confidence zaidi na sisi kuwa kama watoto mbele za Mungu na hivyo kumsogelea Mungu kwa ukaribu zaidi. Neno la Mungu, tunajua kwamba watoto mara nyingi wanafanana na baba zao, watafanana kimwili. Ndio maana watoto wa mbwa ni mbwa, watoto wa ng'ombe ni ng'ombe, watoto wa paka ni paka, watoto wa wanadamu ni wanadamu. Tunafanana na baba yetu, lakini sio kimwili tu, hata kitabia. Na neno la Mungu linatuambia katika hiyo hiyo waraka wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10, inasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, yani uzao wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu, yani yeye DNA ya Mungu ile inakaa ndani yake. Na neno la Mungu linasema wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Kwa hiyo mpendwa, kama wewe umezaliwa na Mungu, kama hatua ya kwanza niliyosema lazima tuzaliwe na Mungu, tumpokee Yesu, kuwa na pendo, neno la Mungu linavyotuambia. Yaani hili pendo ambalo ndio nimetaja kwamba ni nani kubwa, watoto wanapenda kila mtu. Lakini vile vile ukiwa na pendo unakuwa unafanana na baba yako. Na neno la Mungu linatuambia wako watoto wa aina mbili tu, na hiyo ni dhahiri, watoto wa Ibilisi na watoto wa Mungu. Naamini wewe ni mtoto wa Mungu, na kama ni mtoto wa Mungu basi ufanane na baba yako kwa kutenda haki, kutokutenda dhambi na kuwa kujaa pendo la Mungu.
Kingine ambacho ni muhimu ambacho tukimwangalia mtoto yote au hata sisi tulivyokuwa watoto wadogo tunaweza tukaamini ni kwamba watoto wanategemea baba zao kwa mahitaji yao yote. Wewe umeshawahi kumwona mtoto mdogo halali usiku anawaza sana sana njaa, hata njaa ikimuuma yeye atamwambia tu baba, njaa inaniuma, baba nini. Lakini sio kwamba yeye ndo anahangaika aseme oh, leo sijui nitaenda kupata wapi hela. Hapana, mtoto amerelax, anajua baba yake ana ndiyo ambaye ni provider, na baba basi kusudi lake ndani lake na yeye jukumu lake ni kutoa mahitaji ya mtoto. Neno la Mungu linatuambia katika Mathayo 6, huyu ni Bwana Yesu alikuwa anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa mimi na wewe tumtegemee Mungu kwa mahitaji yetu, na jinsi ya kumtegemea Mungu ndio hivi tunaambiwa, kwanza tutafute ufalme wa Mungu. Tunapotafuta ufalme wa Mungu, yote mengine tutazidishiwa. Na Bwana Yesu alifanya hivyo wakati yuko ulimwenguni, alimtegemea baba yake kwa kila alichokuwa anakifanya. Kingine, watoto wana sifa moja kubwa sana, watoto wanafundishika. Huwa wanasema watoto ni blank canvas. Mtoto anapozaliwa hajui chochote, ndio wewe unaanza kumfundisha, unamfundisha kuongea, unamfundisha kutembea, unamfundisha kila kitu. Na sisi vile vile Mungu anataka kutufundisha kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu gani? Hatujui sisi tumetoka gizani. Unajua maana kutoka gizani? Gizani ulipotoka, vile kila kitu ulichokuwa unakijua au unakifanya kilikuwa ni wrong. Amekuingiza kwenye nuru. Sasa umekuja kwenye nuru, lazima ufundishike. Na wewe kama mtoto ukubali kwamba mimi anayeweza kunifundisha na aliye na maarifa ni baba yangu, kwa hiyo nimsikilize, nifundishike. Na Bwana amesema katika Zaburi ya 32, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kingine muhimu sana, watoto huwa wanaamini babao ni watu wema sana. Yaani hata mtoto, namzungumzia mtoto mdogo, mtoto hata baba yake awe ni mtu muovu kiasi gani, utakuta mtoto yeye hana wasiwasi, babake akirudi nyumbani, baba baba baba. Yaani umeona? Sisi je, baba yetu aliye juu mbinguni ni mwema sana. Ni muhimu sana kujua hilo jambo, kwa sababu shetani huwa anatumia hii mara nyingi, especially tukipita kwenye shida, kujaribu kutuambia kwamba baba yetu hatupendi. Baba yetu anatupenda sana na baba yetu ni mwema sana. Zaburi 23 iliyoandikwa na Daudi anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Huyu ni Daudi ambaye alimjua Mungu mpaka akafika mahali ana uhakika. Na sisi wapendwa, tunatakiwa tuwe na uhakika na huyu baba yetu kwamba wema na fadhili zake zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwake hata milele. Na kingine muhimu sana ambacho watoto tunaweza tukaona, yani sisi tukikubali kuwa kama watoto, tunatakiwa tukubali kuadabishwa na Mungu, kwa sababu mtoto yoyote yule anazaliwa na ujinga. Kumbuka nimesema tumetoka gizani huko, tumekuja huko, tumezaliwa mara ya pili. Tunapozaliwa huko kuna mambo mengine bado hatujayajua vizuri, tunafanya makosa. Kwa hiyo lazima kama watoto tukubali kwamba tunapokosa tunachapwa, tunaadabishwa. Na Waibrania 12 inatuambia hivyo tena, mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu usiyadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana anampenda humrudi, naye humpiga kila mwana mkubalie. Tena basi hapo ndo pana point even ndani ya kwamba anayependwa tu anayerudiwa. Kwenye kitabu cha Kiingereza kuna mahali inazungumzia kuhusu kwamba yani kama wewe ni mtoto halali, sio you are not a bastard, Mungu atakurudi ili urudi katika njia inayokupasa, kama vile watoto ambavyo wanarudiwa na wazazi wao. Watoto wana tabia ya kuiga wazazi wao. Ndio maana ukiwa unafanya kitu mbele ya mtoto unatakiwa uwe mwangalifu, na ukifanya vitu vizuri vile vile mtoto atakuiga na vibaya atakuiga, lakini tunajua Mungu wetu yeye anafanya mambo yaliyo mema. Kwa hiyo Yohana 5, Bwana Yesu mstari wa 19, Bwana Yesu alikuwa anasema mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Kwa hata sisi tunajifunza katika maisha yetu hivyo hivyo kwamba watoto wetu wanatuiga na sisi tuwe sasa, sisi tunamuona baba yetu anafanya nini.
Je, tunatumia muda kukaa kumtafakari Mungu, kutafakari yale anayoyafanya, kulisoma neno lake ili tuweze kuiga yale anayoyafanya? Mungu atusaidie wapendwa. Kuna kingine muhimu, watoto huwa wanaamini baba zao wana nguvu na uwezo mkubwa. Ndio maana mtoto akiwa na shida aina yoyote anamkimbilia baba yake, baba hiki, baba hiki. Na nakumbuka pindi nilivyokuwa mdogo nilikuwa hata siamini kwamba kweli mzazi wako anaweza kuwa hana, haiwezekani anakunyima tu. Na sisi ndivyo tunatakiwa hivyo. Sasa baba yetu sisi, mbinguni yake, duniani yake na vyote vilivyomo ndani yake, na hii ni furaha yake kubwa kuweza kutukirimia vitu vyote. Neno la Mungu linatuambia katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 1 mstari wa 3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Kwa hiyo tuwe na huo uhakika kwamba baba yetu ana uweza, uhakika, yani unao uhakika 100% bila doubt. Kingine ni kwamba watoto huwa wanakuwa, yani watoto hawabaki pale pale. Mtoto aliye na mwezi mmoja ni tofauti na mtoto ambaye amezaliwa leo, na vivyo hivyo mpaka mtoto anakuwa. Na kama haifanyiki hivyo, basi mtoto anakuwa na tatizo. Ndio maana kuna yale maneno kama huyu mtoto amedumaa au mtoto ana tatizo lingine ambalo linahitaji matibabu. Katika Luka 2, Bwana Yesu, neno la Mungu linatuambia katika Luka 2 kuhusu Bwana Yesu mstari wa 52, na Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu sio tu kwamba alikuwa katika kimo peke yake, lakini hekima yake ilikuwa, akumpendeza Mungu kulikuwa, kupendeza wanadamu kulikuwa. Na sisi vivyo hivyo, kadiri tunavyomjua huyu Mungu kama baba yetu, tunatakiwa tukue kiroho, tunatakiwa tukue katika hekima kumpendeza Mungu. Yaani kunaongezeka siku hadi siku, tunaongezeka kumpendeza Mungu, tunaongezeka kuwapendeza wanadamu vile vile. Lakini kingine cha muhimu ni kwamba huwa inapendeza sana unapomwona mtoto, ukimwangalia mtoto anashirikiana na baba yake. Unajua saa nyingine huwa nakaga, unamuona, namuonaga hata mume wangu, watoto wangu wakati wako wadogo, sio sasa hivi, wakati wako wadogo wanaweza kumuona babao anaosha gari, na wenyewe wanachukua sponge, anaenda anamsaidia babake anaosha gari kama babake. Babake anafanya kitu, labda anasafisha garden, na yeye anaenda atatafuta kitu ili nini? Hiyo ndio tabia ya mtoto, kwa sababu anataka kumuiga babake, anataka kufanana na babake, anataka ushirika na babake. Na sisi hivyo hivyo tunatakiwa tuwe na ushirika na baba yetu, tumwangalie baba yetu anafanya nini, kuna kitu gani na mimi natakiwa nimsaidie babangu. Na sisi tunajua baba yetu kazi yake kubwa hapa ulimwenguni ni kuwatoa watu gizani kuwaleta ulimwenguni. Na sisi je, tushirikiane na baba yetu basi katika hii kazi? Katika Wafilipi 2 na Mungu anasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Kwa na sisi tutake kutenda kazi na Mungu, tutake kuwa na ushirika na Mungu ambaye ni baba yetu. Kingine muhimu sana ni kwamba watoto huwa ni wepesi sana kusamehe. Umeona? Sio tu kusamehe wenzao, lakini hata baba yake. Wakati baba yake anapomwadhibu mtoto huwa anasamehe within 2 minutes. Unaweza ukamchapa mtoto hapo ta, baada ya dakika 2 tu mtoto kaja kakaa miguuni. Ukimwita njoo mwanangu, na kuna vile vitoto vingine ukishamchapa kanazunguka zunguka tu mpaka ukiite njoo njoo, afu kanakuja kanakaa hapo. Na sisi hivyo hivyo tuwe na hiyo tabia ya watoto. Neno la Mungu linatuambia Wakolosai 3:13, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na nyinyi. So unaona, na hiyo ni tabia ya Mungu kutusamehe. Kwa hiyo tunapokuwa na sisi tunasamehe wengine, kwanza tunakuwa na tabia ya kimungu, lakini vile vile tunakuwa tunampendeza Mungu, na vile vile inatusaidia hata sisi. Kingine ambacho mtoto ukiangalia tabia au mambo ambayo kwa nini Mungu anataka tuwe kama watoto, kwa sababu watoto wanakubali kutumwa. Ukimtuma mtoto, wewe nenda huko, anaenda, rudi huko, anaenda. Mtoto unaweza ukamwita hata mara 10 kwa siku, lakini kishaanza kukua kua ndo kanaanza kuona unanituma tuma. Lakini tunatakiwa tuwe kama watoto. Bwana Yesu aliishi ulimwenguni kama mtoto, akafanya kama mtoto. Neno la Mungu linatuambia katika Yohana 8:29, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Sio tu unatumwa unaenda kufanya kiholela holela, unafanya kama vile ulivyotumwa, kwa sababu ndivyo Bwana Yesu alivyofanya. Kwa sababu saa nyingine ukifanya sio kama ulivyotumwa, ina maana ni afadhali usingefanya. Kwa hiyo na sisi tuwe kama watoto watii, watoto ambao wanamsikiliza baba yao na kutaka kumpendeza baba yao. Hasa katika haya yote Tunapokuwa kama watoto huwa kuna faida kubwa. Kuna faida nyingi, mojawapo ni kwamba tunakuwa na haki mbele ya baba yetu. Watoto wote wana haki mbele ya baba zao, wana haki nyingi kuliko watoto wengine, kuliko saa nyingine hata watu wengine walio karibu na huyo mzee. Watoto wa mtu wana haki, na sisi hivyo hivyo tutakuwa na tuna haki kwa sababu tumefanyika watoto. Sio haki tu ya kumwendea Mungu kwa ujasiri, lakini vile vile tunakuwa ni warithi katika ufalme wake. Neno la Mungu linatuambia katika Warumi 8, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa sio tu kwamba tuwarithi, lakini neno la Mungu linatuambia vile vile tutatukuzwa kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Na first born wa Mungu ni Bwana Yesu. Kwa hiyo tutatukuzwa pamoja na huyu Bwana Yesu. Na hapa unaona inatuambia na kama tu watoto. Kwa hiyo ina maana kuna watu wengine sio watoto, kama tulivyoangalia kule mwanzo kwamba kuna uzao wa Ibilisi na uzao wa Mungu. Lakini kuna kingine vile vile, ukiwa mtoto wa mtu, jamani, huyo baba lazima akuhurumie. Na ndio maana ukiona mtu amemfanyia ukatili mtoto wake unajiuliza, hivi ukweli mtoto wake au sio mtoto wake? Maana sisi hivyo hivyo, na Mungu ana tabia hiyo hiyo, kwa sababu yeye ni baba. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 103 mstari wa 13, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa hiyo tutahurumiwa na baba, kwa sababu ndio maana neno la Mungu linatuambia ni kwa huruma zake hatujaangamia. Tunazihitaji huruma za Mungu, especially tukiwa kama watoto. Kiufupi ni kwamba sifa za watoto ni nyingi, lakini kuna hizi ambazo nimeona tu nizitaje straight bila mistari. Watoto huwa ni wanyenyekevu. Watoto sio watu wa kujitutumua. Watoto hawawezi akaingia kwenye chumba akajifanya mtu ambaye sio kama wanadamu au akawa na kiburi. Ndio maana Bwana Yesu hata yeye alipokuwa duniani, na Mungu anasema alikuwa mnyenyekevu hata mauti. Ndio maana na sisi tunatakiwa tuwe kama watoto, kwa sababu tukiwa kama watoto tutakuwa wanyenyekevu. Tukiwa watoto tutakuwa innocent. Unajua watoto ni very innocent. Nakumbuka nilivyokuwaga mdogo, nilikuwa so innocent to the point ambayo yani sasa hivi nikikumbuka nasema ni Mungu tu alikuwa ananiokoa, kwa sababu kulikuwa na vitu vingine nilikuwa mpaka ninakuwa vulnerable kwa sababu ya innocence. Nilikuwa naamini everyone and everything. Umeona? Na Mungu ndiye anataka tuwe hivyo, tuwe innocent. Tunakumbuka hata Bwana Yesu akiwa mpaka msalabani, yule mwizi upande wa pili anasema huyo hana hatia. Ndio hivyo, watoto hawana hatia, na sisi hivyo hivyo, kwa tutakapokuwa kama watoto tutakuwa tuna hatia. Lakini vile kikubwa zaidi nacho ni kwamba watoto wanapenda sana kumfurahisha baba zao, na sisi tuweze tumfurahishe huyu baba wa mbinguni, wapendwa. Tukimjua huyu ndio baba yetu, sisi tutataka kumfurahisha zaidi na zaidi, na tutakuwa tunamkaribia kwa ujasiri. Lakini tukumbuke vile vile huyu baba aliye juu mbinguni. Katika Mathayo 7 Bwana Yesu anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Kwa hiyo sisi tunapomwendea Baba mbele yake, yeye ni mwema sana, kwamba ana uwezo wa kutupa sisi vipawa vyema, na hii ni kweli kabisa. Ndio maana Bwana Yesu wakati anaondoka akasema siwezi kuwaacha yatima. Kwa nini hakutuacha yatima? Sababu alijua tunamhitaji, akatuachia Roho Mtakatifu, na vile vile akatuachia maneno ya kutufariji, akasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtaushinda. Alafu akasema hivi, mimi naenda kuwaandalia makao mahali nitakapokuwepo ili na nyinyi muwepo. Na hii ndio faida kubwa wapendwa, ya kumjua Mungu kama Baba, ya kwamba huyu baba yetu huyu aliye mbinguni sio tu kama mababa wa duniani ambao labda tutakuwa nao baada ya muda mfupi, yule baba aidha yeye anakufa, wewe unakufa. Tunajua baba zetu sio wa forever and ever, but our God, Mungu aliye juu mbinguni ni baba yetu wa milele wa milele, na sio tu anataka tumfanye baba huku tu duniani, na huko mbinguni atakuwa baba yetu, tutakaa naye milele na milele. Sasa mpendwa, mimi naishi hapo. Naomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment. Lakini zaidi ya yote ninaomba katika series hii ninapenda kukushirikisha na wewe unayeangalia. Najua kuna mambo mengi mengi tunaweza kujifunza kutoka kwa watoto, kutoka kwa Bwana Yesu ambaye ndio first born wa Mungu. Naomba kama kuna point nimeiacha iandike hapo chini ili wote tujifunze, na Mungu akubariki sana. Tutakutana wakati mwingine Mungu akitupa nafasi. Amen.